Na ongezeko la uwekezaji wa nchi za Asia barani Afrika katika miaka ya hivi karibuni limesababisha wasiwasi miongoni mwa nchi za Magharibi ambazo zinaona nafasi zao za zamani zikichukuliwa na nchi za Asia, hasa China. Katika mahojiano na Sauti ya Amerika, waziri mdogo wa mambo ya nje wa Marekani Tibo Nagy anasema ameanzisha juhudi kubadili jinsi Amerika inavyoliona bara la Afrika kutoka bara lenye matatizo na kuwa ni bara lenye fursa za uwekezaji.
The positive news is a lot more.
Habari nzuri barani Afrika ni nyingi kuliko ilivyokuwa zamani. Nadhani ni muhimu kwa Marekani kuliona hilo kwa sababu nchi nyingine zinaona fursa hiyo kama vile nchi za Ulaya, China na nchi nyingine za Asia. Zinaliona bara la Afrika kama fursa, sio tatizo, na ningependa kubadili namna Marekani inavyoiona Afrika.
Waziri Nagy anasema kuna mwelekeo mzuri unaojitokeza kwenye nchi kadhaa za Afrika kama vile Ethiopia na waziri mkuu wake mpya na vile vile uongozi mpya nchini Angola na mataifa mengine kadhaa ya bara hilo. Akijibu swali kuhusu namna ya kufanya mataifa ya Afrika yatake kuwa na ushirikiano zaidi na Marekani, Waziri Nagy alisema miradi ya Marekani inaleta fursa nyingi za kazi barani humo.
American businesses tend to create a lot of jobs with some other countries.
Miradi ya Marekani ina sifa ya kufungua nafasi za kazi kwa wenyeji, kuleta teknolojia na uzoefu katika usimamizi wa miradi, ujuzi ambao nchi za Afrika zinahitaji. Kwa hiyo hili ni sisi tufanye kile ambacho serikali au watu wenyewe wa Afrika wanataka sisi tufanye.
Ni Tibo Nagy, waziri mdogo wa mambo ya nje wa Marekani anayeshughulikia masuala ya Afrika, akizungumza na Sauti ya Amerika.